Mtazamaji, wako watu wengi ambao wanateswa na ndoto mbaya, wako watu wengi ambao wanateswa na ndoto kandamizi. Lakini leo nimekuletea somo hili kwa habari ya ndoto. Hapo utajifunza namna gani ambavyo utaweza kutoka kwenye hizo ndoto mbaya na ndoto kandamizi ili usiteseke tena. Kwa hiyo uwe pamoja nami toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, na Mungu akubariki sana. Leo tunajifunza kwa habari ya ndoto. Nataka jambo moja ulifahamu kwamba ni jambo ambalo linatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunazungumza ni kitu ambacho kipo na kinatokea na kila mmoja huwa anaota. Lakini ndani ya somo hili leo utajifunza kwamba ndoto ipi ni nzuri na ndoto ipi ni mbaya. Ndani ya somo hili pia utajifunza kwamba ndoto ipi ambayo inatoka kwa Mungu na ndoto ipi ambayo haitoki kwa Mungu, ni ya adui. Na ndani ya somo hili pia utajifunza kwa habari ya ndoto kandamizi na ndoto mbaya. Tunapozungumza kwa habari ya ndoto, kila mmoja anaota ndoto, lakini ni kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Niliwahi kufundisha nikasema kwamba tunapozungumza mtu ni roho, na mimi na wewe mtazamaji wangu, sisi wote ni roho, lakini pia tuna nafsi, lakini jambo la tatu tuna mwili. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya ndoto ni kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kinaendelea. Ndio maana unakuta una majira unaweza ukaota kwamba unakimbizwa. Unakuta unakimbizwa sana, unakimbia sana, unakimbia mno. Lakini unapokuja kushtuka kwenye ile ndoto unakuta kama mapigo ya moyo pia yanakwenda mbio, kana kwamba ni kitu ambacho kwa kinaendelea, lakini si kwa mfano, ila ni kitu ambacho kwenye ndoto kiliendelea. Unaona, unaota ndoto nyingine nyingi, tutaangalia hapo baadaye, lakini nataka nikwambie kwamba ni kitu ambacho kinaendelea. Sasa kabla mambo yote, nataka uelewe kwamba tunapozungumza kwa habari ya ndoto, ndoto ziko za aina tatu peke yake. Ndoto ya kwanza kabisa ni ile ndoto ambayo inatokana na shughuli za kila siku, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kinatokea kwenye nafsi yako wewe mwenyewe. Hii ni ndoto ambazo zinasababishwa na utendaji wa nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa mfano, unakuta kwamba kuna kitu ambacho unapenda sana kukifanya. Kwa hiyo majira nyingine unakuta ukilala usiku unakiota. Hiyo ni ndoto ambayo inatokana na shughuli zako tu za kila siku ambazo wewe mwenyewe unazifanya, au ni kitu ambacho unakaa unakifikiri kwa muda mrefu sana. Na hiki kitu ni kitu ambacho kimevuruga watu wengi sana, hata ndoa nyingi sana zinaharibika. Mtu anasema kwamba mbona huyu mke nilionyeshwa na Mungu, lakini kumbe sio Mungu, ni kwa sababu ya alikuwa anafikiri, alikuwa anawaza, alikuwa amelifikiria sana na amemfikiria sana yule binti au yule kijana. Anakuta kwamba baadaye kwenye ndoto anamuota yule mwanamke, anamuota yule mwanaume, akasema ni Mungu, kumbe ni nafsi yake mwenyewe alimjaza kwenye nafsi akamfikiri kwa muda mrefu sana. Na hizi ndoto zinatokana ni kama tunavyozungumza, kwa mfano umerekodi iwe kwenye simu au umerekodi au kuna rekoda umerekodi sauti. Unapobonyeza rekodi, ile tape inakwenda inarekodi, kile kifaa kinarekodi, lakini baada ya kumaliza ukiriwind ukaja ukaplay, sasa vile vyote ambavyo vimerekodiwa vinakuja vinasikika tena au vinaonekana tena. Ndivyo utendaji wa nafsi jinsi ulivyo. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho umekifikiri sana kwenye nafsi yako, baadaye unapokwenda kulala kile kitu kinajirudia tena. Hiyo ni mojawapo ya ndoto ambayo wengi wanaota. Kwa mfano, kuna mwingine pia unakuta umemchukia fulani, umemchukia sana, umemchukia na muongei. Ukilala usiku unakuta wanaota anakuja kukuangia. Kumbe sio hata mchawi yule, wala sio ana mambo ya kishirikina, ila kwa sababu wewe umemwazia tena kwa mabaya, hilo jambo linakuja linajirudia tena usiku unapolala. Kwa hiyo ni aina ya kwanza kabisa ya ndoto. Kabla sijaenda kukuonyesha tofauti ya ndoto kandamizi na ndoto mbaya. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ambayo inatoka kwa Mungu. Mungu naye anaweza akakuelekeza kupitia ndoto. Mungu anaweza akatuma malaika zake kukuletea ujumbe kupitia ndoto. Hiyo nayo inawezekana. Lakini ndoto hii ambayo inatoka kwa Mungu, lazima kwanza wewe mwenyewe uwe na nafsi ya Mungu, ili Mungu alete akuelekeze kitu fulani, uwe na nafsi ya Mungu. Lakini pia ndoto hii pia lazima iwe katika msingi wa Mungu, katika msingi wa neno, iwe mbeba makusudi ya Mungu. Hauwezi ukaota kwamba labda uko baa unakunywa pombe ukasema ni Mungu amenionyesha nianze kunywa pombe. Huwezi ukaota labda unafanya vitu vingine tofauti na Mungu ukasema Mungu ananionyesha nifanye kitu fulani. Hiyo ndoto haiwezi kuwa ya Mungu. Lakini ndoto ya Mungu inakuwa ina amani, ukiota ukiamka ina amani na vitu vingine kama hivyo. Na ndoto ya tatu sasa ambayo nataka tuizungumzie kwa undani zaidi leo Ni ndoto zinazotokana na adui. Wengi wanaota vitu ambavyo sio vizuri na waelewi maana yake ni nini. Hizi ndoto ni ndoto ambazo zinateka nafsi yako, na lengo kubwa la ndoto hizi ni kukuchafua nafsi yako wewe mwenyewe. Kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Hasa kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili unajisi. Kwa hizi ndoto ambazo zinatokana na adui, kazi yake kubwa ni kuutia mwili unajisi, ni kukuchafua ili ya kwamba mapenzi ya Mungu yasitimie kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kwa habari ya hizi ndoto ambazo sasa katika hizi ndoto ambazo zinatoka kwa adui kuna ndoto kandamizi na kuna ndoto chafu. Sasa ndoto kandamizi ni ndoto za aina gani? Ndoto kandamizi ni zile ndoto ambazo unaota vitu vya kutisha, vitu vya kuogopesha. Kwa mfano, unaota majitu, hizo ni ndoto kandamizi. Unaota majitu, unaitwa unakimbizwa na watu wenye silaha kubwa, hizo wenye silaha hizo zote ni ndoto kandamizi. Haya, unaota unafukuzwa, unatumbukizwa kwenye mashimo, unaota unazikwa, hizo zote ni ndoto kandamizi. Kwa hiyo ukiota ndoto hizo unajua kabisa kwamba hapa nimeota ndoto kandamizi. Unaota watu waliokufa wanakukimbiza, wanafanya vitu fulani, unaona, au unaongea nao, au lijitu tu halieleweki, unaota hizo ndoto ni ndoto kandamizi. Lakini pia kuna ndoto mbaya. Hizi ndoto mbaya ni zile ambazo unaota unakula vyakula. Wachawi na waganga wanapandia wengi sana magonjwa mengi sana, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya HIV kupitia vyakula. Vile vyakula ambavyo unaota usiku unakula sio vyakula ambavyo vinatokana na Mungu, sio vyakula ambavyo ni vya Mungu vile, au labda unaota huko kwenye sherehe unakula. Jua kabisa kwamba vile zile ndoto zinakupandia wewe vitu vibaya. Kwenye kitabu cha Yeremia, cha Isaya 29, kitabu cha Isaya 29:8, hasa mtu anapoota anakula, akiamka asubuhi nafsi yake haina kitu. Mtu aotapo anakula, mara amkapo anasema nafsi yake haina kitu. Ndani ya nafsi ndio nyota inakaa, ndani ya nafsi ndio thamani inakaa, ndani ya nafsi ndio uzuri unakaa, ndani ya nafsi ndio thamani inakaa. Kwa hiyo unapoota unakula, ukiamka asubuhi anasema nafsi yako haina kitu, inakuwa tupu. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo viko ndani ya nafsi vinaibiwa kupitia vile vyakula, zile ndoto za vyakula ambazo unaziota usiku. Unaona unakuta mwingine akiota, mara akiamka asubuhi anajisikia vibaya, anajisikia kumbe wamemlisha magonjwa ambayo wamemlisha kupitia zile ndoto. Haya, unaota unazini. Lile ni tendo ambalo linaonekana linaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa unapoota unazini manake nini? Manake kwamba vitu vizuri ndani yako vinaibiwa. Hasa mtu azinie na mwanamke au mwanaume hana akili kabisa, maana anaiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo ndoto za zinaa zinaangamiza nafsi yako, inaangamia. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Mungu amekusudia vitokee kwenye maisha yako haviwezi kutokea kwa sababu umeota hizo ndoto mbaya. Aya, unaota kwa mfano labda umezaa, wale watoto ni rohoni kabisa wapo, wewe umewazaa. Unaota unanyonyesha, ni watoto kabisa wale unanyonyesha, watoto wa kipepo, watoto wa kijini. Kwa hiyo wengi sana adui anawatumia, anatumia wanawake kuzalisha, kuwazalishia. Unaona, anatumia kuzalisha majini kwenye ulimwengu wa roho, kuzalisha mapepo kwenye ulimwengu wa roho kupitia wanawake. Na wale watoto unanyonyesha, ujue kabisa kwamba ni watoto ambao wapo rohoni, unanyonyesha na wewe ndio mama yao kule rohoni kwenye ulimwengu wa roho, wale watoto wa kipepo na watoto wa kijini. Unapozini na mwanamke pia unaota, maanake adui anaiba mbegu zako za kiume kwenda kuzalishia vitu vibaya kwenye ufa. Kwa mfano mwingine anaota ndoto ameolewa, ndugu yangu, manake hiyo ndoa kule rohoni ipo, kule rohoni una mume wako, kule rohoni ndio maana unakuta na watoto unazaa na kunyonyesha unanyonyesha. Kwa nini? Kwa sababu tayari kule rohoni wewe tayari umeshaolewa. Na kuna mwingine anaota ndoto hizo za kuwa ameolewa, ina maana hata katika uhalisia kuolewa inakuwa ni shida, kwa sababu tayari kule rohoni ana mume, tayari kule rohoni ameolewa. Kwa hata aombe vipi, hata afanye vipi, tayari kule rohoni ana mume. Mpaka kwanza ile ndoto, ile ndoa aliyoifunga kule rohoni aivunje kwanza hiyo ndoa kwa ufahamu wa neno, kwa maombi. Akiivunja hiyo ndoa kule rohoni, huko halisia mme atatokea. Lakini kuna wengine wanatafuta kuolewa sana, wengine wanatafuta kuzaa sana, lakini kumbe kule rohoni wanamtumia yeye kuzalisha. Kwa hiyo ina maana huko halisia hawezi akazaa. Kwa nini? Kwa sababu kule rohoni yeye ni chombo chao cha kumzalishia. Unaona wengi hapo naona wote wanaota ndoto na wote unaona wao wengine wanakuta wana watoto huko rohoni, wengine washaolewa, wengine kuna vitu vya ajabu vinatokea huko rohoni. Lakini ukikosa ufahamu, maana yake kwamba hizi ndoto mbaya zinaharibu kabisa makusudi ya Mungu, zinaharibu kabisa maisha yako, zinaharibu kabisa hatima ya maisha yako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kupitia somo hili sasa Utakwenda kujifunza namna gani ya kutoka kwenye hizo ndoto, namna gani ufanye ili usiote mandoto mabaya, namna gani ufanye ili wale watoto kule rohoni wasikuzuie wewe kuzaa watoto sasa hivi, namna gani ufanye ili yule uliofunga naye ndoa kule rohoni kwenye ndoto akuachie maisha yako uishi vizuri, kwa sababu tayari na maana yule mwanaume kule, maanake umeshaolewa na jini, umeolewa na pepo kule, umeolewa na majitu ambayo hataeleweki. Kwa hiyo lazima kwanza ndoa ile ivunjwe ili ya kwamba Mungu sasa afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe kwamba yule mwanaume ambaye umeolewa naye kule rohoni kwenye ndoto ana nguvu kuliko huyu wa uhalisi hapa. Ndio maana unakuta kama ni mwanamke unakuta kwamba ana hamu na mume wake. Kwa nini? Kwa sababu ameolewa na mume. Kwa hiyo usiku yule mume wake anakuja anazini naye kwenye ndoto. Kama ni mwanaume unakuta huku uhalisia hakuna nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu kule rohoni tayari ana mke, kwa yule mke anachukua ile nguvu. Sasa namna gani utatoka? Ili somo hapa tusiliache, tunaendelea nalo mpaka kitaeleweka. Kwa hiyo hapo utatambua kwamba kumbe ndoto mbaya na ndoto kandamizi zinaharibu maisha yangu. Sasa vipi utatoka kwenye hizo ndoto mbaya? Inakuwaje? Unafanyaje ili usiote hizo ndoto mbaya? Ufanyeje ili usiepuke hizo ndoto mbaya? Tukutane tena kipindi kijacho, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo ili ya kwamba uwe wa kwanza kupokea somo ambalo linakuja, na Mungu akubariki sana.